Kwa penalty ambayo walipata Yanga haikuwa penalty, lakini huna mtu wa kumlaumu. Unajua tumekuwa tukiwalaumu sana marefa kwamba refa anachezesha mpira vibaya, sijui nini kwa maelekezo, sijui nini. No, hata ungekuwa nani pale refa huwezi kuona tukio kama ile pale kama kweli kamgusa au hajamgusa, kwa sababu Dube alikuwa kwenye mikimbio sahihi ya mpira wake, umeelewa? Golikipa ameingia kwenye tukio la mikimbio ya mchezaji na hajaugusa mpira. Ni maamuzi ambayo kwa mwamuzi ni sahihi, ila kitu ambacho kingetuambia sio maamuzi sahihi ilikuwa ni VAR peke yake. Kwa maamuzi, mimi sitaki kumlaumu mwamuzi kuhusiana na kitu chochote. Hata goli la mkono ambalo alifunga Baka, sawa, watu wamekuja kuliangalia kwenye marudio, lakini mpaka hata wachezaji wenyewe ambao walikuwepo pale uwanjani hawakuliona. Kwa hiyo waamuzi tutawalaumu kwenye baadhi ya mambo. Dube alikuwa yuko offside, clear kabisa offside. Ila sasa kwa mtu ambaye hii sheria anawezekana asijue, inawezekana asijue kama ilikuwa offside, lakini ilikuwa ni offside clear kabisa. Goli la Dube lile lilikuwa sio goli.
Mtazamaji wa Like Media, leo ni siku nyingine niko na Bwana Lugano Israel. Ningependa kumuuliza juu ya kile ambacho kimetokea jana baina ya mechi ya dhidi ya Dodoma Jiji na Young Africans. Yeye kama yeye amepata kuona nini kabla ya mambo mengine?
Jana ilikuwa ni moja kati ya gemu nzuri sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama watu watakuwa wameshuhudia mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji, watakuwa wanaangalia picha mbili. Ya kwanza ni kuhusiana na kocha wa Dodoma Jiji, lakini pia nyingine ni picha ya kocha wa Yanga. Kocha Mecky Maxime wa Dodoma Jiji, the way jinsi ambavyo alikuwa ameplan game ya jana ni kama aliwatuma vijana wake kwamba nendeni uwanjani mkacheze mpira. Yanga watatufunga hata tukikaa chini ya mpira, sawa. Manake aliwaambia bwana, nyie fungukeni, ila chezeni tu kwa nidhamu, lakini mkipata nafasi ya kwenda kushambulia nendeni juu mkashambulie. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Mecky Maxime alivyokuwa ameplan game ya jana, ni kama alikuwa amejua kwamba tutafungwa, lakini pia tunaweza tukaifunga Yanga endapo tukawini baadhi ya maeneo. Na alijua tu kwamba tukiingia kwenye mfumo tunaweza tukafungwa. Utakuwa unakumbuka Mecky Maxime sio mara kwanza kufungwa na Yanga goli nyingi. Alisha kufungwa goli 5 kama sikosei, wakati akifundisha Kagera Sukari pale Azam goli 5, sawa, alikuwa amefungwa zile. Lakini akiwa sio kocha huyu ni kocha mwingine, lakini anajua Yanga na anajua wachezaji wa Yanga na anajua madhara ya Yanga ukifunguka, anajua madhara ya Yanga ukikaa low block. Kwa hiyo jinsi ambavyo alikuwa ameiandaa timu yao na vijana wake, utaangalia jinsi ambavyo kipindi cha kwanza tu walikuwa wameanza. Hawakuanza wakiwa wako chini, walianza wakifunguka wakipishana na Yanga. Niliona kwamba alichokituma kwa Yanga, alichokuwa amekusudia wachezaji wake wakacheza dhidi ya Yanga ni kufanya zaidi ya kile ambacho Yanga wanakifanya. Kwa maana Yanga wanapoenda kushambulia washuke chini, lakini wanapokuwa wao wana mpira wachezaji wake wakimbie sana kwenye maeneo. Kipindi cha kwanza utakuwa unakumbuka kuna mpira ambao Zidane Sereri alikuwa ameupata kwenye winga ya kulia, akakimbia na akapigiwa pande la kulia, lakini wakati mchezaji mwenzie akiwa kwenye njia, yeye akashindwa kwenda kutoa nafasi kumpasia mwenzie ambaye alikuwa anauomba. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri, alikuwa ni Kipagwile au nani yule alikuwa toka Azam. Kwa hiyo yeye akapiga tu shuti. Ile ilikuwa nafasi nzuri ya kufunga, yeye mwenyewe hakufanya makosa kwa sababu mshambuliaji ni sehemu ya kujaribu kufanya jambo. Kwa hiyo kama angefunga tungemsifia, lakini kwa sababu alikosa tutamlaumu. Lakini ni moja kati ya maagizo ya kocha Maxime kwamba mnapopata mpira nendeni mbele kwa kasi, mrudi nyuma kwenda kukaba zile nafasi. Kwa aliwaambia mfunguke sana na hakuachia kwamba wao wakae sana kwenye low block. Kwa hiyo wao wakajiachia, Yanga walipishana. Mimi binafsi nilishuhudia, ilikuwa moja kati ya mechi ambazo kulikuwa na energy ya kila mchezaji anatamani kufanya kitu. Licha ya kwamba amefungwa goli 4, lakini bado kwenye ubora ukimwangalia kocha kwa kile kitu ambacho aliwaelekeza wachezaji wake, alikuwa katika nafasi nzuri ya hata yeye mwenyewe kwenda kufanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya gemu ambayo mimi nimefurahia. Sio timu ambazo zinakaa nyuma wote unashambulia wewe tu, lakini nao walikuwa wanapeleka mashambulizi, ingawaje organize nzuri ya pale katikati ilikuwa inakosa baadhi ya vitu ambavyo wao walikuwa wameshindwa kufanya kutokana na quality ya Yanga.
Quality ya Yanga kina Aucho naona wako chini pale, kina Mudathir Yahya, utaona kina Mzize pembeni, utaona kina Aziz Ki, utaona jinsi ambavyo quality ilikuwa imewaziba, lakini energy ambayo alikuwa ameitumia na maelekezo ya mwalimu alijitahidi sana kwenda kushambulia. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniambia miongoni mwa gemu kali na nzuri ambazo mimi binafsi nimezifurahia ni mechi kati ya Yanga na Dodoma Jiji, mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la Jamhuri pale Dodoma. Kwa hiyo mimi naweza kusema pamoja kwamba Dodoma Jiji amefungwa, lakini kufungwa kwao hakumaanishi kwamba walicheza vibaya. Walicheza kutokana na uwezo wao. Quality ya Yanga ndio imewashinda. Kuna baadhi ya matukio ambayo unaweza kaona kwamba ndio ambayo yaliwa outshine, hasa kosa lile la mwanzoni ambalo kwenye marking ya kumaki Clement Mzize wakati kona inapigwa na Pacome, sawa, walishindwa kukaa kujua madhara ya Mzize katika maeneo yale. Sasa yale madhara ndiyo ambayo yaliwachanganya. Ile goli la kwanza ambalo leo Mzize alipiga kwa kichwa, nikaona kabisa hii tushaanza kufungwa dakika 18. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba baadaye yakaanza kuja makosa ya kimchezo ambayo utaanza kuangalia, mfano ile goli ambayo alipiga penalty Aziz Ki, ilikuwa makosa ya golikipa kuto kupiga mpira juu, ukamkuta mtu mwingine marking kawa ndogo, mwisho wa siku akafungwa. Utaona makosa mengine ambayo waliyapata pata mengi yalitokana na makosa ya
Na tuzungumzie aina ya magoli. Aina ya magoli yamekuja kuleta kama taharuki hivi kwa watu. Wangependa kujua wao unalionaje goli la ambayo ilikuwa ni penalti ile ya Prince Dube na goli la bwana Dube lenyewe, ukiangalia watu wanavyodai, wewe kama mchambuzi wa mambo hayo unalionaje?
kiukweli penalty haikuwa penalty. Kwa penalty ambayo walipata Yanga haikuwa penalty, lakini huna mtu wa kumlaumu. Unajua tumekuwa tukiwalaumu sana marefa kwamba refa anachezesha mpira vibaya, sijui nini kwa maelekezo, sijui nini. No, hata ungekuwa nani pale refa huwezi kuona tukio kama ile pale kama kweli kamgusa au hajamgusa, kwa sababu Dube alikuwa kwenye mikimbio sahihi ya mpira wake, umeelewa? Golikipa ameingia kwenye tukio la mikimbio ya mchezaji na hajaugusa mpira, umeelewa? Na mpinzani wake kaanguka chini. Moja kwa moja hesabu yako utajua huyu kamgusa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema mwamuzi sijui kafanya 1 2 3, mwamuzi kazingua. Ndio maana Ulaya kuna kitu akikigundua kwamba kuna makosa ya mwamuzi. Mwamuzi ana macho ya sehemu yote, ana macho kutokana na engo aliyopo. Kwa anaweza kaona kile ambacho amekiona, anaweza akakiona kwenye makosa. Ndio maana kwenye mchezo ule mwamuzi Ahmed Arajiga yeye aliona kutokana na engo yake, umeelewa? Akaona pale kaguswa kutokana na mikimbio ya Dube, kutokana na golikipa jinsi ambavyo Mohamed Hussein alivyoenda kuvamia ule mchezo. Alienda yani ilionekana kama amemgusa. Hata sisi, hata ukiangalia marudio ya kamera inakuchanganya. Sasa mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mtu ambaye anaangalia kwenye macho yako ya mara moja tu pap, unaona pale kamgusa. Lakini ukiangalia distance ya jinsi ambavyo hajaguswa Dube na jinsi ambavyo kafikia golikipa, umeelewa? Unaona yani sio kitu rahisi sana cha mwamuzi kumlaumu kwamba wewe ulikosea. Mimi waamuzi mara nyingi nakuwa na walaumu kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwenye hili sawa, hili mwamuzi hataki kulaumiwa kabisa. Haikuwa penalty ndio, lakini nani ambaye angetuambia isingekuwa penalty? Ni VAR.
Kwa hiyo tunaweza tukasema yale ni maamuzi kutokana na hisia za mwamuzi, sio kile alichokiona.
Ni maamuzi ambayo kwa mwamuzi ni sahihi, ila kitu ambacho kingetuambia sio maamuzi sahihi ilikuwa ni VAR peke yake. Kwa maamuzi, mimi sitaki kumlaumu mwamuzi kuhusiana na kitu chochote. Na kitu kingine ambacho umezungumzia goli la Dube. Goli la Dube lile, kwa maana ya mwamuzi msaidizi ndiye ambaye anakosa kwenye ile nafasi. Maana yake lile lilikuwa sio goli. Ukiangalia golikipa alikuwa ametoka. Kanuni tuseme inasema hivi, sheria ya kuotea. Sheria ya kuotea ambayo ni ya 11 inasema mchezaji anaponufaika, yani unapokuwa mbele sawa, mbele ya mpinzani mmoja, mbele ya mpinzani mmoja, maana yake unakuwa offside. Na mpinzani kwenye uchambuzi, kwenye masuala ya mpira wa miguu ni unamzungumzia golikipa au mpira, sawa. Kwa hiyo unapokuwa mbele ya mpinzani mmoja ambaye ni golikipa, kipa au mchezaji yoyote wa ndani, Tayari unakuwa uko offside. Sasa angalia golikipa alikuwa ametoka, sawa, kwenda kupangua mpira. Alivyoupangua mpira, nyuma yake akarudi beki wa Dodoma Jiji. Maana yake yule ndo mpinzani mmoja. Yaani watu wanafikiria pengine kuotea ukiwa na golikipa tu. Unapokuwa na mchezaji, hata mchezaji wa ndani anapokuwa amerudi nyuma, yule ni mpinzani ambaye anachukua nafasi ya golikipa, kama ambavyo namuona yuko offside. Kwa hiyo alikuwa mpinzani mmoja aliyerudi kule. Wakati mpira unapigwa, kama ule mpira alivyoputa golikipa, angeupata mchezaji wa Yanga angepiga moja kwa moja, ilikuwa ni goli. Lakini alivyompasia mtu mwingine ambaye ni Dube, ambaye alikuwa katika nafasi ya kuotea, mara baada ya yule beki wa Dodoma Jiji kwenda kukaa nyuma, pale ndo unakutana na offside.
Kwa hiyo
Umeelewa? Kwa sababu mpinzani mmoja yeye alikuwa mbele ya mpinzani mmoja, kitu ambacho sasa mwamuzi msaidizi alishindwa kukitafsiri. Kama angekuwa amekitafsiri kile, kingekuwa Dube alikuwa yuko offside, clear kabisa offside. Ila sasa kwa mtu ambaye hii sheria anawezekana asijue, inawezekana asijue kama ilikuwa offside, lakini ilikuwa ni offside clear kabisa.
Kwa hiyo sasa kutokana na mtiririko wa matukio haya, kuna Simba, Yanga, panakuwa pana shida katika matatizo haya. Huoni kama kuna kitu kinaendelea? Hata kama kuna muda mwingine maamuzi refa anaweza kaa asione jambo, lakini kuwepo kwa mtiririko, yani series ya makosa aina hii, haoni kama yanaleta mushkeli, yanaleta kwamba kuna tatizo katika uendeshaji wa maswala?
Yaani watu wasitegemee kwamba kuna siku ambapo tutasema marefa wamechezesha 100%.
Kwa nani ninachozungumzia mimi, kutokuchezesha kwa 100% ni 100% ni kweli. Nazungumzia mimi katika hizi timu kubwa Simba, Yanga, Simba, Yanga. Kwa nini makosa kama haya kila siku?
Makosa ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba na Yanga ni kwa sababu ya ukubwa wao wake. Nadhani kabla ya mechi ya Yanga na Dodoma kulikuwa na mchezo kati ya ilikuwa ni Fountain Gate na Namungo. Kuna matukio mengi yametokea kule, sawa, lakini watu hawazungumzi. Hata kuna mchezaji kakosa penalty, umeelewa, kwa upande wa Namungo, umeelewa, wa Fountain Gate kakosa penalty, hawazungumzi kwa sababu ya ukubwa wa zile timu. Kwa hiyo waamuzi watazungumza sana kwenye mechi za Simba na Yanga kwa sababu watu wengi sana ndio mechi ambao wanazipenda na ndio mechi ambazo huwa wanazilalamikia sana, hasa inapotokea jambo lolote au wanasifia sana inapotokea jambo lolote. Kwa hiyo mimi naamini matokeo ya waamuzi ni kila siku yapo, na kwa sababu mwamuzi ni binadamu ambaye anaona kwa tukio moja tu.
Kwa hiyo kinachoathiri ni ukubwa wa hizi timu. Kinachoathiri ni ukubwa wa hizi timu tuseme.
Ya, kinachoathiri ni ukubwa wa hizi timu na mapenzi ya watu kwenye hizi timu, na ndipo ambapo watu wanaona wanaweza kazungumzia. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya michezo ambapo waamuzi wanachezesha yanaweza katokea wakati wote. Makosa ya kibinadamu yanatokea wakati ambapo mtu anaona kwenye tukio moja. Sisi tunakuja kuangalia mara baada ya kamera zinakuonyesha engo labda tatu hivi au marudio na kurudia. Hata goli la mkono ambalo alifunga Baka, sawa, watu wamekuja kuliangalia kwenye marudio, lakini mpaka hata wachezaji wenyewe ambao walikuwepo pale uwanjani hawakuliona. Kwa hiyo waamuzi tutawalaumu kwenye baadhi ya mambo, lakini kuna baadhi ya mambo tutaona hawa wanafanya makosa ni kwa sababu ya tukio moja linatokea mara moja tu.